Kaka zetu siku hizi wanapenda sana kupendeza sana sana, mpaka wanasuka nywele zao na wao kama za kidada tu zile, wanapeleka nyuma zile twende kilioni zinaitwa, eh? I don't know huko kwenu mnaziitaje. Wengine wanasuka rasta na nini. Sasa hii inaweza ikakukosti sana wewe uliosuka nywele zako ukaenda Zanzibar, kwa sababu according to Dr. Omar Adam, huyu ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, amesema kuwa polisi pale Zanzibar wanakamata wanaume wote wanaosuka nywele zao kama wasichana, huku au niseme wanawake, huku akisema kuwa kuna kibali maalum cha kusuka nywele ambacho gharama zake ni shilingi milioni 1. Mm-hmm. You got it. Unataka kusuka wewe? Unataka upendeze? Ah, andaa milioni 1 shaka. Kwa sababu wewe si wa kiume unataka kusuka. Haya, milioni 1. Huyu Mr. Omar Adam anasema askari watakamata wanaume wote wanaosuka nywele kama za wasichana. Baraza la Sanaa hatupendelei hilo kwa sababu sio utamaduni wetu, na kuna kibali maalum cha kusuka nywele ambacho ni shilingi milioni 1 za Kitanzania, na tutaweka bei hiyo ili kuwa, anasema ili kuwakomoa. Sasa utachagua mwenyewe utoe milioni 1 usuke au ununue kiwembe chako cha shilingi 100 unyoe nywele. Exactly. He said what he said, you heard me right. Kwamba utachagua mwenyewe utoe milioni 1 usuke au ununue shilingi 100 unyoe nywele zako. I like that, I like that. Anyways, kama una chochote ambacho unataka kuniambia, drop your comment there. But Mr. Omar Adam kamaliza kwa namna hiyo bana.